Jamii ya watu wenye mahaba makubwa na mchezo wa kandanda hivi sasa wanazungumza lugha moja tu, nayo ni juu ya Vodacom, kwani wahisani hao wa ligi kuu wamekifanya kile kilichotarajiwa na wengi. Wametoa hidaya ya fedha na vikombe kwa wababe wa ligi hiyo. Yanga shilingi milioni 70, mshindi wa pili Azam milioni 35, mshindi wa tatu Wekundu wa Msimbazi Simba milioni 25, na washindi Kagera Sugar ambao ni washindi wa nne shilingi milioni 20. Yanga yenye unasaba mkubwa na uhuru wa Tanganyika, wenyeji wa mitaa yenye sifa kuishi wanyama warefu wa pole na wastahimilivu wa taabu jangwani, wenyewe wamelamba turufu maradufu, kwani pia msukuma dinga wao Kelvin Yondan ametoa uchezaji bora kwa kiasi cha shilingi milioni 5. Kama hiyo haikutosha, Yanga hao hao wakatwaa tena kuwa timu yenye nidhamu na kuchukua kiasi cha shilingi milioni 15 na kuhitimisha kitita cha shilingi milioni 85 mbali na milioni 5.
Kweli cha kwanza tunawashukuru Vodacom na tunawapongeza kwa udhamini wao katika ligi kuu ya Vodacom. Nadhani Yanga imestahili kupata hizo tuzo tatu na kuibuka kinara wa tuzo kwa siku hii ya leo. Kama unavyotambua sisi ndo mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom, lakini mabingwa sisi pia tumekuwa ni timu yenye nidhamu ukiangalia.
Linaendelea kukua na kuwa na hamasa kubwa kiasi cha kuyashangaza mataifa mengi duniani hivi sasa. Hii imejidhihirisha hata katika mechi za hivi karibuni katika michuano ya kufuzu kwenye kombe la dunia ikiwemo ile ya Ivory Coast na Taifa Stars, ambapo pamoja na kupoteza mchezo huo timu yetu ilionyesha kiwango cha juu cha soka.
Ni vizuri tutengeneze mazingira ambayo wanaweza wakaingia wakasponsor mpira na wakaona faida yake, bila kuwasahau ndugu zangu waandishi wa habari ambao mko hapa. Mchango wenu katika kukuza mpira wa Tanzania ni mkubwa sana.
Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa ushindani, ni mchezo ambao ni lazima timu ikubali kushinda, kushindwa, ipigane ili ishinde, na inapolazimika basi timu zitakwenda sare. Kwa hiyo ni mchezo ambao una ushindani.
Yanga ikiweka fedha hizo kwa pani, wanagenzi wekundu wa Msimbazi wenye makazi yao mitaa yenye sifa ya kuwa na pilika pilika nyingi Msimbazi, wao wameweka kwa pani milioni 25, huku mwalimu mzawa na mpevu wa kandanda Abdallah King Kibadeni Mputa akitoa tuzo ya mwalimu bora na kuchukua kitita cha shilingi milioni 7, lakini ubora huo aliuchukua akiwa na timu ya Kagera Sugar. Kazi ni kwako. Na hizi ndizo shamra shamra za wadhamini wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara Vodacom katika kuhitimisha mfululizo wa michuano ya Vodacom msimu wa mwaka 2012-13. Kutoka Dar es Salaam naitwa Hemedi Kivuyo, ITV.